Wale waliotuchukulia mashamba Kwale, wale walituchukulia mashamba huku katika maeneo ya pwani yote, nawaambia mkuwe tayari kuregesha nazi. Wenye nazi sasa wako tayari kuja kuzinyakua. Wale vikaragosi wa mahayati waliopita na watoto wao waliotudhulumu, kwa Waislamu waliopotea na watoto waliouliwa kiholela, nyinyi si wa kwenda State House. Wewe na wengine waliokuwa na wewe ni wa kwenda kule Shimo la Tewa kwa zile dhulma walizofanya.
Akiendelea kuongea hivyo, tutaenda kumtoa kwa hiyo kiti, aende akienda, aende akienda.
We cannot allow such utterances from a leader who is going to lead us. We cannot allow that. I want to tell him that is a no-go zone. We are behind the president of the Republic of Kenya. You are not the one getting elected. It is the president who is getting elected.
Hatukuli chakula ya mwingine, hatuchukui kitu ya mtu mwingine. Sisi tunajifanyia kazi kwa bidii yetu, na hatutaki kusikia mtu yeyote ana incite communities zingine ziwe zinatuangalia kwa njia isiyofaa.
We must petition ICC on official capacity to make sure that Hassan is held accountable of his utterances.
So it is not enough for the Secretary General of UDA to apologize. His party leader must be held to account for those statements.